Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN Leo siku hii ambapo Kelvin Ngatia ameweza kuibuka mwanafunzi bora nchini katika matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka huu akiwa amejizolea alama 436. Pia ni siku hii ambapo tunaadhimisha siku ya maradhi ya ukimwi duniani, na hii leo kwenye sehemu ya pili ya taarifa hizi tutakuwa tunakuletea makala maalum yanayoangazia kaunti ya Homa Bay. Kaunti ya Homa Bay imetajwa kama kaunti ambayo imeathirika zaidi na maradhi ya ukimwi. Cecilia Wakesho amekuandalia makala maalum Kitoweo cha Mauti ambacho kinaangazia baadhi ya tamaduni ambazo zimesababisha kukithiri kwa maradhi ya ukimwi katika kaunti hiyo. Lakini kabla ya hayo yote tupate vidokezo.
For the first time in the history of KCPE, there is no candidate whose results are going to be cancelled.
Waziri Dr. Fred Matiang'i aendeleza hulka zake za kushtukiza safari hii, atangaza matokeo ya KCPE bila taarifa wala arifa. Shamra shamra za tanda kote nchini katika shule zilizofanya vyema, mcheza kwao hutuzwa na kutunzwa. Na leo ni siku ya kimataifa kuhusu ugonjwa wa ukimwi. Homa Bay ni kaunti iliyoathirika pakubwa. Tunakuletea makala maalum Kitoweo cha Mauti. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Kwenye tangazo lililowapata wengi pasi na matarajio, waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i hii leo ametangaza matokeo ya mtihani wa kitaifa wa shule za msingi KCPE. Matokeo haya pia yalivunja historia kwa kuwa ya kwanza ambapo hamna mwanafunzi yoyote kati ya zaidi ya 900,000 waliosajiliwa aliyefutiliwa matokeo yake kwa dosari. Matiang'i pia ameahidi kuzidi kukaza kamba ili wizi wa mtihani liwe jambo la historia ya kale. Mark Namaswa anaarifu kwa kina.
Hatimaye matokeo ya KCPE yametangazwa, ila kwa ghafla. Waziri wa Elimu Fred Matiang'i akifika bila arifa ndefu chuo cha mafunzo ya mtaala KICD Nairobi.
For the first time in the history of KCPE, there is no candidate whose results are going to be cancelled. All our kids get their results.
Kwa jumla, alama za juu zilipungua, waliopata alama 401 kwenda juu wakiwa 5143 wakilinganishwa na 7460 wa mwaka 2015.
If we were ranking this year's top candidate with 436 marks, he will not make it among us the top 90 in 2015.
Na sasa wanafunzi wenye mahitaji maalum watajiunga na vyuo vya kitaifa ambayo ni historia nchini Kenya.
That in the future is bright because we will never go back again to the level whereby a child is given the results he did not or she did not achieve.
Hata hivyo, mfumo wa kuorodhesha shule haukutumika ingawa sheria iliuidhinisha mwezi Oktoba mwaka huu. Wanafunzi wenye alama 400 na zaidi mwaka huu watajiunga na shule za kitaifa, wawe wa shule za umma au binafsi. Marekebisho zaidi yakiendelea.
Letters for Form 1 admission will be available and will be given before Christmas. We are all going to be working to be sure that our children get their letters so that when we are done with the Christmas holidays, we do not waste a month or 2 months the way we have been doing in the past, where we waste 2 months, 3 months in some cases.
Kazi sasa ni kwa watahiniwa wa KCPE mwaka 2016 kujipanga kulingana na matokeo yao, ni wapi watajiunga na kidato cha kwanza Januari 9 mwaka 2017. Mark Namaswa, KTN Leo.
Tukisalia na hayo, shule ya msingi ya Moi Kabarak imekuwa miongoni mwa shule zilizoandikisha matokeo bora katika kaunti ya Nakuru. Shule hiyo ilikuwa na alama wastani ya 389 katika matokeo ya mwaka huu. Mwanafunzi bora Mike Mushiriri alipata alama 429. Mwanahabari wetu Victor Ugali anatuarifu mengi kutoka kaunti ya Nakuru.
Muda mfupi baada ya waziri wa elimu Fred Matiang'i kutangaza rasmi matokeo ya mtihani wa KCPE, shule ya msingi ya Moi Kabarak ilijawa na furaha baada ya Mike Muichiriri kupata alama 429 huku Harriet Nairetu akijizolea alama 408.
Getting a mean grade of 389, which is an improvement from what we had, our record of 385, it's not something just to be taken for granted.
It was somehow better than what I had expected.
Katika shule ya msingi ya Sun and Shield, taswira haikuwa tofauti. Mwanafunzi wao bora Justus Kigen Toitowek alipata alama 422 na wageni wakajaa kwao nyumbani.
We are proud of this year's results. Our candidates have done our best. We want, first of all, to applaud our top candidate.
I expected higher marks than this, but all it came, maybe God had planned for it.
Baadhi ya taasisi nyingine zilizofanya vyema ukanda huu wa bonde la Ufa ni Pema Victorious Academy, St Peter's Elite County ndogo ya Gilgil ambako mwanafunzi bora alipata alama 432, New Life Academy mjini Nyahururu ambako wanafunzi wawili bora walipata alama 429 na 425, na shule ya msingi ya wasichana ya St Mary's mjini Nakuru ambako mwanafunzi bora alipata alama 433. Victor Ogale, KTN News, County ya Nakuru.
Ziara za kushtukiza za Daktari Fred Matiang'i na maafisa wakuu katika Wizara ya Elimu na Baraza la Mitihani nchini KNEC zimeonekana kufua dafu, kwani visa 21 pekee vya udanganyifu au jaribio la udanganyifu vimeripotiwa. Mbinu za Matiang'i zilikuwa zipi? Pata taarifa zaidi. Shughuli ya kufungua konteina zilizokuwa na mtihani wa KCPE mwaka huu ilikuwa kama sherehe rasmi iliyosimamiwa na Waziri wa Elimu Dr. Fred Matiang'i. Usalama uliimarishwa na walimu wakuu wa shule mbalimbali wakiwepo kushuhudia shughuli hiyo.
The buck stops here. I take responsibility in the Ministry of Education. 2016 exam has not leaked and will not leak.
Wanafunzi walifanyiwa msako wa hali ya juu, vifaa kama seti na vinginevyo vinavyokisiwa kuwa mojawapo ya namna ambazo hutumiwa kuingiza udanganyifu kwenye mtihani havikuruhusiwa. Wanafunzi walipata fursa ya kuhakikisha kuwa mifuko ya mtihani haikuwa imefunguliwa kabla saa ya mtihani wenyewe.
You need to understand the actual effect of this nonsense over the years.
Mchakato wa usahihishaji wa mtihani ulitekelezwa kwa mfumo huo huo wa ulinzi. Vituo vya usahihishaji vilikuwa ndani ya kaunti ya Nairobi na viunga vyake.
I would like to see those 300 A's this year, where they will be from. Let's be honest one with another. We are destroying our children.
Number one. Waziri Matiang'i aliapa hakutakuwa na visa vya udanganyifu katika mtihani huu, na matokeo ya leo yameonyesha kuwa bidii yake na wadau wa elimu haikuwa ya bure. Mashirima Kapombe, KTN News. Kauli ya Matiang'i hapo akisema anataka kuona hizo A zote zingetoka wapi mwaka huu inaonekana kuwa imetimia, kwani wale ambao waliweza kupata alama 400 na zaidi ni wanafunzi 5190. Tukisalia na hayo, kulikuwa na mbwembwe katika shule ya msingi ya Tenda Academy baada ya Kevin Mutua Ngatia kuongoza wanafunzi wengine zaidi ya 900,000 kwa kupata alama 436. Kevin alisema amekuwa akijitahidi shuleni na ndio sababu taa yake ufanisi imeng'aa alipofanya mtihani huu.
Nimepangia kupata alama nzuri, lakini sikutarajia kuibuka mshindi.
I did not anticipate this, although I happen to have been in the office, but we didn't have power. So parents started calling us to tell us that the Cabinet Secretary of Education will be releasing the exams in about 30 minutes. And we had to kind of rush about to ensure that our generator is working so that we can get to see the KCPE results release.
Mwelekezi wangu Jared anasema he, huo mtoto tena ni mdogo sana, lakini unajua tena wanavyosema wale wadogo wadogo ndio wana mambo mazuri. Kwingineko, gavana wa Machakos Alfred Mutua alifika mbele ya kamati ya uwekezaji na kuchunguza matumizi ya pesa za umma ya Seneti, hii ikiwa ni mara ya tatu wiki hii. Wakiongozwa na seneta wa Machakos Johnston Muthama, Mutua alitakiwa kueleza ni kwa nini anawataja watu wengine badala ya kujibu maswali yanayohusiana na ukaguzi uliofanywa. Mutua alimtaja kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kwa tuhuma za unyakuzi wa ardhi katika eneo bunge la Mavoko.
Trying to say that this document should not be placed before this house, to me, and I think to wananchi who are watching, would amount to cover up. It would mean that in this country there are two levels of people. There is the normal small fish who can be dealt with, and there is a big fish who is untouchable.
I don't know whether the governor is in order, Chair, to start talking about cover-up. I think the chair has given a ruling on the direction of this document, which is unsigned, speculative, the way it needs to be prepared and be tabled in the committee.
Mr. Chairman, if I can reply to that.
Governor, so that you repeat, we don't entertain small fish here or big fish.
Yes. Very good.
Please let us be organized. You know, even if you have one isolated one here, can you in a minute sign it and say, I as governor of Machakos, the Stephen Kalonzo Musyoka is one of the person who took land. Sign it and then attach the other one. Then we admit it.
I will sign.
Simple.
I don't have a problem with signing the document to say that I own that this document was given to me and it's part of evidence that is before the EACC. I have no problem with that, and I'll sign it. And I'll do it right now.
Yeah, sign it.
Kenya inapojiunga na mataifa mengine katika maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, takwimu za ripoti ya kutathmini maambukizi ya ukimwi nchini inaonyesha kwamba kaunti ya Homa Bay inaongoza kwa maambukizi hayo kwa asilimia 26 ikilinganishwa na taifa zima ambapo maambukizi hayo yanakadiriwa kuwa asilimia 6. Mwanahabari Cecilia Wakesho alizuru maeneo ya kaunti hiyo na anatupa hali halisi kwenye makala maalum Kitoweo cha Mauti ambayo tutakuwa tunakuletea mwendo wa saa 1:30 kwenye KTN News baada ya taarifa hizi, lakini kwanza pata kionjo.
Saa zingine kama unaenda kununua samaki, unapata watu wengi huko, anasema madam we ni mzuri.
Mtu bwana yake akisha kufa anaona tu area aende kwa baharini, atapata watu huko wengi.
Walikuwa wanajaribu kupata samaki na mambo ya mpango wa kando. Hiyo kitu ambayo imegunduliwa.
Hutaki kukosa makala hayo ambayo yameandaliwa na Cecilia Wakesho mwendo wa saa 1:30 kwenye KTN News. Mtazamaji, napumzika kidogo, nitarejea na taarifa zaidi, lakini kabla ya kupumzika kwenye kamusi ya leo, nakumbuka kuwa rais mstaafu Daniel Arap Moi alikuwa anatembea na fimbo ambayo kila mara akienda mahali anainua namna hii. Sasa fimbo hiyo inaitwaje katika lugha ya Kiswahili? Tujifunze basi kwenye kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno hoki. Hoki ni fimbo ya kiongozi inayoashiria utawala au hadhi katika jamii. Mfano katika sentensi, Rais mstaafu Daniel Arap Moi alikuwa akitembea na hoki katika mikutano mbalimbali ya kisiasa.